Naam, bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa ashabihi watabiina lahum biihsani ila yaumiddin wa ba'd. Naam, katika wale wapenzi wetu wa nahau, leo tunaanza kufundishana baadhi ya vipengele katika masomo ya kinahau. Tukianza na ad-darsul awwal, somo la kwanza ambalo tutazungumzia alfi'lu madhi, kitendo kilichopita. Tukizungumzia kitendo kilichopita, nadhani ni kitu ambacho kinafahamikwa katika jamii, ambacho kimefanywa kwa hali tayari muda umepita. Tukianza na basmala, amesoma bismillah. Basmala, amesoma bismillah, kwa maana kwamba tayari kitendo chake kimepita. Tukizungumzia katika dhamir ni huwa, yeye. Basmala huwa, bimaana kwamba yeye ameshasoma bismillah kwa kitendo ambacho amepita. Na ukitaka kutia irabu yake ni fi'lu madhi mabniyu ala alfathi. Fi'lu madhi ni kitendo kilichopita, mabniyun kilichojengewa, ala alfathi juu yake nini? Fatha. Kwa hiyo tunaona kwamba kitendo cha madhi ni asili yake ni yenye kujengewa juu yake nini? Fatha, ni yenye kujengewa juu yake fatha. Kama vile ukisema jaa, amekuja; fahima, amefahamu; daraba, amepiga; kataba, alima, fariha, taallama, madda, maswa, takallama, ittaqaa, istaiqadha. Hivi vyote ni vitendo ambavyo akhiruhu bifathi, mwisho wake imeanzia imeishilizia nini? Fatha. Na tutambue kwamba vitendo vya madhi, vitendo vimegawanyika juu ya hali mbili. Hali ya kwanza kuna fi'lu sahihu akhirihi au fi'lu sahihu fi akhirihi, ni kitendo ambacho kipo sahihi mwisho wake, au kitendo aina ya pili fi'lu mu'talu fi akhirihi. Nadhani tutaona kitendo cha mu'talu mwisho wake unaishilia vipi. Kwa hiyo tukisema fi'lu madhi ni kitendo kilichopita mabniyun ala alfathi, ujengewa juu yake nini? Fatha. Kwa hiyo tushike hii kanuni. Kwa hiyo tutakuja kuulizana katika kesho insha Allah, tuifahamu na tuhifadhi nini maana kitendo cha fi'lu madhi mabniyu ala alfathi.